Naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Sio rahisi sisi tutoke pale ofisi ya Rais TAMISEMI tumfuate mwananchi mmoja mmoja, hatuwezi. Lazima tupitie kwenye vyombo vya habari. Wanahabari mmegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Miaka ya nyuma huko tulizoea zile zinaitwa traditional media. Tumezoea television, tumezoea radio, magazeti, lakini sasa dunia inabadilika. Lazima na sisi pia serikali tubadilike, tuende na hayo mabadiliko. Mabadiliko sasa hivi yanaenda kidijitali, sio tu kwenye habari. Mimi ni mtaalamu wa afya. Hata ukienda kwenye afya sasa hivi tunakwenda kidijitali. Hata ukienda kwenye elimu kidijitali. Hata kilimo hatununui pembejeo kupitia message, simu na vitu vingine kama hivyo. Kila kitu tunakwenda kidijitali. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa digital media, media za kidijitali katika kuelimisha umma. Na ndio maana tukawa na haya mafunzo ya kuwapitisha kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ili na nyinyi pia muweze kufanya kazi zenu mkiwa mnatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa jambo la kwanza ambalo napenda kusisitiza na kuwaomba na kuwasisitizia ni kwamba mkajitahidi sana na mtoe taarifa ambazo zitajenga uelewa kwa wananchi na kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu hapa wananchi wanakwenda sasa hivi kuchagua viongozi wao ambao watawaongoza kwenye vijiji vyao, kwenye vitongoji vyao, kwenye mitaa yao kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hawaendi kufanya maamuzi madogo, wanakwenda kufanya maamuzi makubwa. Nendeni mkawaeleweshe, wajue kabisa kwamba maamuzi wanayofanya ni maamuzi makubwa. Kwa hiyo wayafanye kwa uangalifu. Lakini pia ninatamani sana kuona sasa hizi habari zenu mnapokwenda kuwaelewesha kuhusiana na maamuzi wanayofanya ziweze kuchochea uzalendo. Nimesema nchi ni ya kwetu, hatuna nchi nyingine, nchi yetu ndio hii. Ziweze kuchochea uzalendo, lakini mshikamano na kuleta uelewa wa kina kuhusu sera na maono ya wagombea. Lazima wachambue wagombea, wajue hivi wagombea wanatuambia ni nini wanakwenda kutufanyia katika miaka hii 5 inayokuja, kwa kuzingatia maeneo hayo. Maeneo mazima ya uzalendo, mshikamano, umoja wetu, unaona. Wawapime wagombea kwenye vigezo hivyo pia. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukisisitiza kwenu ni kwamba twende tukaandike na kuchapisha habari ambazo zinasimamia misingi ya haki na kujali usawa wa wagombea wa vyama vyote. Wanahabari bwana, yani nyinyi ni watu ambao wachangia kati, si ndio? Kwa wale ambao sijui kama wapo wenzangu wa umri wangu ambao tulicheza rede kipindi hicho, mnakuwepo upande huu upande wa kuna mchangia kati. Sawa? Yeye hafungamani na upande wowote, anawatreat watu wote sawa sawa. Kwa hiyo natamani pia mtakapokwenda kuandika hizi habari, basi mzingatie haki na misingi ya haki na kujali bila kuwabagua watu ambao mnawaandikia habari zao kwa sababu labda ya background ya siasa zao au na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusisitizia ni kwamba, na nimekisema, mnapokwenda kuandika habari zenu basi mzingatie weledi wa kazi zenu. Mzingatie sana weledi wa kazi zenu, lakini pia na maadili. Uandishi wa habari ni taaluma, sio kitu ambacho mtu anadandia dandia. Ndio maana tunawaheshimu kwa sababu ni taaluma. Kwa hiyo natamani na imani kabisa mtakapoenda kufanya hii kazi mtazingatia weledi pamoja na maadili ya taaluma yenu ya uandishi wa habari. Nisisitize tena, tuepuke sana kuandika habari ambazo zitaleta taharuki kwa wananchi. Kila mwananchi anapopata taarifa ya taharuki ipo namna anavyopokea. Kuna mwingine uvumilivu ni zero. Anaweza akasikia pale akachomoka na kitu akaenda kabisa akajeruhi au akajiondoa hata yeye mwenyewe. Kumbe taarifa yenyewe bado haikuwa hata na uhakika. Unaona, taarifa hizi zinaweza zikasababisha chochote, zinaweza zikaleta amani, zinaweza zikaleta taharuki, zikasababisha ugomvi, zikasababisha chochote. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Lakini kitu kingine, tuhakikishe kwamba haijalishi wagombea wanatoka kwenye vyama vya aina gani, vyama vingapi, taarifa zetu tunazozipeleka ziwe ni taarifa ambazo zimejikita katika kuwaunganisha Watanzania. Tanzania ni moja, sisi Watanzania tulioko ndani ni wamoja, nchi yetu ni hii hii, hatuna nchi nyingine. Zisiwe taarifa ambazo zinawatenga Watanzania, zinaleta chuki kwa Watanzania, hapana. Ziwe ni taarifa ambazo zitawaunganisha Watanzania, zitaongeza upendo na mshikamano kwa Watanzania, lakini kikubwa pia na kuleta uzalendo. Lakini pia Taarifa ambazo hazitachochea malumbano na ugomvi kati ya pande zozote. Tunatamani sana uchaguzi huu uwe wa amani, uende vizuri. Tusisikie mambo ambayo yanaweza labda yakakosti maisha wananchi wetu na vitu vingine kama hivyo. Hapana. Tunahitaji kuona amani ikitamalaki kila mahali, kuanzia kwa wagombea wenyewe, lakini pia hata wapiga kura. Msifiche taarifa, toeni taarifa, lakini hakikisheni taarifa ambazo zitatuhakikishia utulivu pamoja na amani katika nchi yetu. Nchi yetu sifa kubwa tulionayo ni amani na utulivu, lakini haina maana kwamba tusifanye yale tunataka kufanyiwa. No, tunafanya, lakini tukizingatia hiyo misingi ya amani pamoja na utulivu. Na kitu kingine ambacho nilikuwa napenda nikisisitizie sana, moja ni kwamba taarifa zetu ziwe za uhakika na real time, niseme kwa wakati. Isije katokea kitu kilikuwa ni cha wiki iliyopita, wewe ndio unakitoa leo, kumbe kilishafanyiwa kazi, mtu wa kwanza, mtu mwingine ndo anakiona. Basi hali yote inavurugika. Najua nyinyi wengi hapa nikiangalia ni vijana, nguvu mnazo, akili mnaweza mkakimbia. Jitahidi taarifa zako ziwe ni real time. Unaona, kama kitu kimeshatolewa ufafanuzi, kimeshafanyika, unaachana nacho, unakamata kitu kingine. Lakini kitu kingine, wapo wenzetu huko kwenye ngazi za mamlaka serikali za mitaa. Sisi pia kama serikali, kuanzia ofisi ya Rais TAMISEMI mpaka huko chini, tunao wajibu pia. Hata sisi tuna wajibu wa kuwapa taarifa. Tusipowapa taarifa sahihi, na nyinyi mtaandika mlicho nacho. Kwa hiyo niombe sana watendaji wenzangu kwenye ngazi za serikali za mitaa, kuanzia kwenye vitongoji, huko kwenye vijiji, kwenye mitaa, wapi huko kwenye kata, kwenye halmashauri, kwenye wilaya, na wao pia wawe tayari kuwapa taarifa sahihi. Wasipotoa taarifa sahihi, na nyinyi mtaandika mnachokijua.
Kama sehemu ya jamii, kama sehemu ya Watanzania kuimarisha amani na uzalendo. Lakini kama unavyosema Mheshimiwa Waziri, tunamuona anahangaika sana katika namna kila siku kupambana kuhabarisha umma mambo yanayoendelea, mambo ya rufaa na vitu vingine. Leo umeenda mbele zaidi kutuita ili angalau kila tunavyoiona habari kutoka TAMISEMI pale Mheshimiwa Waziri anataka kutoa ufafanuzi, katibu mkuu au naibu katibu mkuu kama leo tulivyo hapa, basi tuione hiyo habari ni ya umuhimu kwa sababu tuko kwenye kipindi hicho. Saa hizi habari nyingi ni za umuhimu, lakini saa hizi tuna habari muhimu kubwa ambayo imebeba sura ya nchi, ni uchaguzi. Mengine haya yanaendelea, hizo ni kazi za kawaida. Kwa hiyo maneno yake katibu mkuu na kwa namna ambavyo anavyosema Mheshimiwa Waziri anapopambana saa hizi, huu ni muda ambao tukiona habari ya kutoka TAMISEMI ambayo inahusiana na mambo ya uchaguzi, tukiwa tunajua kabisa tunaenda kusimika mamlaka katika vitongoji vyetu na katika vijiji, basi tuwahabarishe Watanzania kwa wakati, ili na wao wajue wanapoelekea wanaelekea wapi, maana wanaenda kufanya jambo la maamuzi ya miaka 5.